Leo nawapatia expose ambayo itawasaidia wananchi wa Nairobi. Mkiangalia hapo ni kando ya mto Nairobi, pale kando ya Dandora dumping site.
Hizo makaratasi mnaosha mnapeleka wapi?
Watu wamechukua gunia zile zimetoka kwa dump site, wanaosha zile mikoba, zile mifuko za kufungia chakula, sukari zenye mama mboga wanakuwekea mboga pale kwa soko for free, ndizo zinaoshwa hapo kando ya mto Nairobi, maji ya sewage, na zimetolewa kwa Dandora.
Hizo mnaosha mnapeleka wapi? Nyinyi ndio mnaosha mnaenda kuuza hizo vitu hapo takataka hizi.
Zingine unapata zilikuwa zimefunga kinyesi ile ya watoto Pampers, yaani zile vitu tunakula, we need to be careful. Leo hii watu wanagonjeka kansa, watu wanagonjeka cholera, H pylori, imetokana na zile vitu tuna consume katika jiji la Nairobi.
Ukiangalia hii ni mto, hapa ni Lucky Summer, mpaka huko ni Dandora kule. Ukiangalia wanaosha zile karatasi, zile mifuko, si karatasi, mifuko ya kufungia chakula.
Just have a look. Ndio nimeexpose. Angalia, ndio hao wanaosha na hawana aibu, na tutaenda huko tuende kuwachukulia hatua, tuweze kuwashika, kwa sababu watu wanawauzia sumu.
Hey, nini kwa wapi ya sound?
Just have a look at it na share widely, share widely so that we expose this rotting society. Hata kama wanatafuta, watafute kwa njia inafaa, si kwa kuumiza watu.
Angalia hapa nyuma yangu, hao ni watu wana, ukiangalia nyuma yangu ni watu wanaosha zile mifuko ya kufunga chakula ile ambayo wameokota kwa Dandora dump site, wanakuja wanaosha hapa, alafu wanauzia wale ambao wanaosha, wanauza vyakula, wale wanauza mboga, mama mboga, wenye maduka. So mitaani mnanunua chakula, watu wanagonjeka. Mkiangalia maji iko na siwa, imejaa ndani, iko na sewage pale. Hizo karatasi wanakuja kuoshea hapo kwa mto, alafu wanakuja wanawauzia watu, wananunua, wanaekea chakula, wengine wana package vyakula mbalimbali. Ndiposa kwa mahospitali tuko na watu wako na corona. Hii yote hii ni sewage imejaa kwa mto hapo, wanaosha hapo ndani. Zile ni zile mifuko ile ya kubeba vyakula ya package kwa mahoteli, ndio ile yote iko nyuma yangu.
Carrier bag.
So nataka kuwaonya wananchi wa Nairobi, msinunue vyakula mfungiwe mifuko ambayo hamjui imetoka wapi. Mfuko yenyewe ndio imeoshwa na sewage, ndio wanaosha hapa. Hapo ni Dandora dump site, hapa ni kwa mto. Wametoa Dandora dump site, zingine zinabeba kinyesi ya watoto kutoka kwa nyumba za watu, imebeba uchafu yote, wengine wanatapikia zote, wanaenda wanazifilter, wanaleta ndio hizo wanaosha hapa, wanaenda wanarudisha kwa soko, nauziwa. So hiyo mikoba inafungiwa chakula, inafungiwa vyakula vyote zile ambazo tunakula kwenye manyumba zetu. So residents of Dandora, residents of Nairobi, be careful. You see what you are being fed on. Hao wote hizi wanaenda kuuza hii. Nataka uzumu uonekane, nataka uzumu ule na nini ule. Wale wote. We mama, we madam. Huyo madam huyo. We madam, hizi mnapeleka wapi hizi? Naenda kuuza. Hizi mnaosha mnapeleka wapi hizi? Eh? You see? Hebu umepiga picha inashika hiyo baki. Zile gunia, huyo mwanaume ako hapo, hizo ni magunia ako nazo. And all this will end up in our market. Alafu wataenda wauzie watu, waendelee kufungia watu vyakula nazo. Cheap is expensive, so be careful on what you procure. Zile mikoba unawekewa chakula, let's be careful.